Kwa hiyo maadhimisho haya yanatukumbusha mambo mengi, kwamba tutoke kwenye unyanyasaji na tufanye kazi na tusiogope kuwa sawa na wanaume katika mambo ya utekelezaji au mambo shughuli za maendeleo. Maadhimisho haya ni kutoa fursa kwa serikali, wananchi na wadau, wanawake na jamii katika kuleta usawa wa kijinsia na kuonyesha nia ya kuhamasisha jamii juu ya umuhimu wa kutambua uwezo wa wanawake katika kuchangia na kuleta maendeleo endelevu. Mwanamke lazima ujitambue. Wanawake hoye! Ujumbe wa leo ni kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na ya baadaye. Kauli mbiu hii, mwanamke mwenzangu, unaifanyiaje kazi? Kwa sababu sio kusema tu, kinachotakiwa ni kuifanyia kazi. Unaifanyiaje kazi? Usawa kwa maendeleo ya leo na ya kesho, unaifanyaje kazi? Wewe katika familia, wewe katika familia yako, katika eneo lako, katika mtaa wako, katika kijiji chako, unafanyiaje kazi kauli mbiu hii? Au tukitoka hapa uwanjani ndio mwisho wa kauli mbiu ya leo? Kimsingi lipo hitaji la hamasa. Maadhimisho haya yanatusaidia utambuzi na ushiriki wa asasi za kiraia na sekta binafsi. Tumewaona hapa katika uwezeshaji wa wanawake na kuleta usawa wa kijinsia. Tumeona hapa asasi za kiraia wakitujuza mambo mbalimbali wanazozifanya, lakini kuwezesha upatikanaji wa takwimu za fursa, changamoto na mikakati ya utatuzi wa kero zinazowakabili wanawake. Lakini Dodoma tuna fursa. Ndani ya Dodoma tuna fursa. Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli ameleta makao makuu Dodoma. Wewe mwanamke wa Dodoma, unatumiaje fursa iliyoko Dodoma? Unaitumiaje? Waliotoka Dar es Salaam hawajaanza kufuga, wanataka kuku kutoka kwako. Hawajafuga, wanataka mayai kutoka kwako, wanataka maziwa. Sasa hivi kuna mahindi ya kuchoma. Je, umelima mahindi wauzie hao watu wa Dar es Salaam? Wanataka mamung'unya. Je, umelima mamung'unya hapa Dodoma? Tumia fursa. Tunajenga soko la kimataifa, tunajenga stendi ya kimataifa. Tumpe nini rais wetu John Joseph Pombe Magufuli? Magufuli oye! Kwa kuleta makao makuu Dodoma kuna fursa nyingi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka wa fedha 2018/19 Halmashauri ya Jiji la Dodoma imefanikiwa kutekeleza yafuatayo. Katika swala la elimu, Halmashauri ya Jiji la Dodoma imeweza kuwanunulia vifaa vya shule wanafunzi 405 wa shule za msingi na sekondari wanaoishi katika mazingira hatarishi vyenye thamani ya shilingi milioni 7,200,000. Kipengele cha pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, afya. Halmashauri ya Jiji la Dodoma imeendelea kujenga na kuboresha huduma za afya. Vituo hivyo ni Mkonze, Makole, Hombolo na Kikombo. Hii imesogeza huduma kwa wananchi, hasa kwa wanawake ambao wengi wanakaa vijijini. Hatua hii pia imesaidia kupunguza matukio ya vifo vinavyotokana na uzazi, wanawake kuwa na afya bora na kuongeza muda uzalishaji mali. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika upande la uchumi, hususan kwa ajili ya kuwezesha wanawake kiuchumi, Halmashauri ya Dodoma imefanikiwa kuanzisha vikundi vya wanawake kwa huo mwaka wa fedha 2018/19, vikundi 580 vimesajiliwa. Lakini pia imefanikiwa kutoa mikopo kwa vikundi vya wanawake vilivyokidhi vigezo vipatavyo 353 ambavyo vikundi hivi vilipata ama vilikopa jumla ya fedha bilioni 1,825,900,000.
Vile vile kwa bajeti hii ya fedha, Halmashauri ya Jiji la Dodoma imetenga bilioni 3 milioni 430 761 797 kwa ajili ya kuwezesha vikundi, na katika fedha hiyo vikundi vya wanawake vinakadiriwa kukopa bilioni 1 milioni 332 304 720 kupitia 4% ya mfuko wa wanawake. Vile vile halmashauri imefanikiwa kutoa mafunzo kwa vikundi 353, vikundi ambavyo vimepata mikopo ya hii 4% vyenye jumla wajumbe 1059. Halmashauri ya Dodoma pia imefanikiwa kuanzisha vikundi 12 vya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ambavyo asilimia kubwa ya vikundi hivyo wanachama wake ni wanawake, na vile vile kwa kushirikiana na shirika la Tanzania Health Promotion Support vikundi 7 vya wadada walioko katika hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi wamepewa ruzuku ya shilingi milioni 9 kupitia mradi wa Mlango Project kwa ajili ya kuendeleza miradi yao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia kauli mbiu ya mwaka huu, wanawake wanatakiwa waelimishwe nafasi yao na majukumu kuanzia katika familia, jamii pamoja na haki zao, ili kwa pamoja na wanaume wanufaike na matunda yanayopatikana na rasilimali zinazopatikana katika utendaji wa pamoja kwa kuzingatia mgawanyo sawa wa rasilimali. Hivyo basi, kwa kupitia ujumbe huu, hatuna budi kujenga uelewa kwa jamii kuona kuwa wanawake pia wana uwezo wa kutekeleza mambo mbalimbali endapo watashirikishwa kikamilifu katika kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo kiuchumi, kiutamaduni na kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaipongeza serikali yetu ya awamu ya 5 inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuamua kutoa elimu bure kwa watoto wote wa kike na wa kiume hadi kidato cha 4. Halmashauri ya Jiji la Dodoma imeendelea kuboresha miundombinu ya elimu. Hata hivyo, bado kuna changamoto kwa baadhi ya wazazi ambao bado hawaoni umuhimu wa kusomesha watoto wao.